Visa vya watu kuripotiwa kutoweka vimeongezeka katika kijiji cha Kokwet, kaunti ya Nandi. Watu wanne wakiwemo watatu kutoka familia moja wametoweka kwa njia isiyoeleweka, wa hivi maajuzi akiwa ni Paul Kimitei Lagat mwenye umri wa miaka 64.
Akisimulia namna mumewe alivyopotea, Miriam Lagat anasema tukio hilo lilitokea tarehe 2 Februari mwaka 2020.
Alienda kanisani ndio akasema wacha tu niende kwa familia yetu. Kuna familia alikuwa anaendanga kama wakati wa kanisa, akimaliza anaenda huko pale naitwa Seku. Tukipika simu huko akasema apatikane kwa sasa.
Inasemekana Paul ambaye alikuwa dereva kwenye kampuni ya kupasua mbao ya Elgeyo Sawmill hajawahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote.
Tumeshangaa sana, huyu jamaa alienda kwa njia gani? Kwani hakupambana na mtu wowote, hakuwa na matata wowote. Sasa watoto wako shuleni, wako na wasiwasi sana, kusoma ni shida. Huyu mzee mwaka yake ni kitu kama 62 years.
Ni hali ambayo imewalazimu familia na majirani kuacha kazi zao na kuwasaka waliotoweka. Hata hivyo, juhudi za kuwatafuta mijini, hospitalini, vituo vya polisi na hata vyumba vya kuhifadhi maiti hazijafua dafu.
Sasa tumetafuta yeye kwa marelatives wote, tumezunguka, tumehangaika, the family wanaandako hako ni seriously.
Siku hiyo hatujafua dafu. Tungependa kuomba public, ukiwa umemwona tafadhali tusaidieni, kwa sababu tumehangaika sana, hata kufanya kazi imekuwa shida.
Hali ya wasiwasi na masikitiko yameongezwa zaidi na kupotea kwa watu wengine wa familia hiyo.
Kuna familia zetu wengine wenye walipotea miaka ya nyuma. Wa kwanza alikuwa dada ya huyu Paul Kimitei Lagat anaitwa Angelina Cheptolo. Alafu baadaye kuna kijana tena wa ndugu yetu mkubwa alipotea, anaitwa Emmanuel Kimutai. Kwa jina la utani alikuwa anaitwa Kamches.
Kutoweka kwa watu hao kumewasababisha wengi kukosa usingizi hapa, na wanasema kwamba wako njiani kila uchao kutafuta angalau kupata wapendwa wao. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Kokwet, kaunti ya Nandi.